Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyu anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Iki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na Mbowe ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee, mwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salimini. Na leo napenda kuwatangazia Tanzania, chama hiki kiko salama salimini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea, na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukusa wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea tukutane kwa boksi, tufanye kampeni za kistaarabu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitakaa nipumue kidogo ndugu Balile, wakati huo nikijiandaa kupokea maswali, na leo niko tayari kujibu maswali hata 100. Na nitakapomaliza kupokea maswali na kuyajibu, nitaondoka kwenda makao makuu kuchukua fomu za kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa, na nitaomba viongozi wenzangu waandamizi nisindikize tukakamilishe kazi hiyo leo, na Mungu awabariki sana.